Mimi nijitambulishe, majina yangu ni Francis Langula na tunashirikiana na wale viongozi ambao wamekuwa wanakuja mashuleni na wamewaandikisha na kuwahimiza ili muweze kuwepo hapa kwa lengo la kujifunza maneno ya Mungu. Amen. Na ninafikiri muda wa lunch tapata, kabla ya lunch nitapata nafasi ya kuwatambulisha wale viongozi ambao wamekuwa pamoja na nyie kabla hata mimi sijakuwepo, alafu tutaendelea. Bwana asifiwe sana. Uko tayari sasa kwa ajili ya neno la Mungu? Wangapi wako tayari? Amen. Funika macho yako, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Leo ni siku yangu, siku ya badiliko langu. Ninaomba unipe utulivu ili kila ambalo umekusudia kwa ajili ya maisha yangu nilipokee katika jina la Yesu. Ninatamani utulivu wa moyoni na utulivu wa ufahamu, ili yote uliyoyakusudia niyapokee kama ulivyopanga katika jina la Yesu. Nitatoka leo kwenye semina hii nikiwa mtu mwingine, nikiwa nimebadilika, nikiwa nimepokea neno lako na nguvu zako na maisha mapya kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa kabla sijaanza niwaombe kitu. Kwa muda huu mpaka muda wa lunch hauruhusiwi kutoka nje. Sawa? Hata kama ukibanwa unaweza kuvumilia, si ndio? Unaweza kuvumilia, si ndio? Wangapi wamewahi kusafiri na basi masaa matatu, manne, matano? Aha, ulipokuwa unasafiri na basi ulitoka muda wote ulipojisikia kutoka? Ni mpaka dereva alipoamua muda wa kufanya nini? Wa kuchimba dawa. Kwa mimi ndio nitaamua muda wa kuchimba dawa. Kama uliweza kuvumilia kwenye basi, hata hapa unaweza kuvumilia, si ndio? Na mimi si ni mwanadamu kama wewe? Mimi sitatoka. Hata nikibanwa nitabaki hapa hapa. Au utanielewa mimi nikibanwa nikaweka maiki chini nikamwambia subirini kidogo niende nirudi, mtanielewa? Na mimi sitawaelewa mkitoka. Kwa hiyo tunakubaliana tutakaa, labda kama umezidiwa. Kama umezidiwa ni sawa, lakini kama sivyo hakikisha unavumilia masaa tu kama matatu hivi, alafu tuta break. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tutajifunza kuhusu namna ya kutambua kusudi la kuishi. Namna ya kutambua kusudi la kuishi. Namna ya kutambua kusudi la kuishi. Tunaposema kusudi, tunamaanisha sababu ya kitu kuwepo. Kusudi ni sababu ya kitu kuwepo au sababu ya mtu kuwepo. Bwana asifiwe sana. Sijui kama umewahi kujiuliza kwa nini upo duniani wewe. Umewahi kujiuliza hivi? Kwa nini hujafa? Kwa nini usife? Kwa nini upo duniani? Uko duniani kwa sababu gani? Una faida gani kuwepo duniani? Nataka tujiulize haya maswali. Wewe una faida gani kuwepo duniani? Usinge kuwepo duniani kuna hasara gani? Wangapi unawafahamu waliokufa? Kuna mtu anafahamu? Kuna mtu mmoja unamfahamu amewahi kufa? Nyosha mkono kama unafahamu. Kwa nini wewe hujafa? Kwa nini wewe unaishi? Yule aliyekufa alikuwa na makosa mengi kuliko sisi. Kwa nini Mungu amekuacha duniani? Kwa nini unaendelea kuishi mpaka sasa?
Uko kwa kusudi lipi? Ni ili uamke, unywe chai asubuhi, uende chooni, mchana ule, usiku ulale, asubuhi uamke? Ndio kusudi hilo kweli? Kuna jambo ambalo Mungu alikuwa nalo moyoni mwake, na kwa sababu hiyo akakuumba, na kwa sababu hiyo ameendelea kukufanya uishi mpaka leo. Na lengo la semina ya leo ni kutusaidia kujua kwa nini tunaishi duniani. Alafu baada ya kujua tuanze kuishi sawasawa na vile Mungu anataka tuishi. Amen. Kwa hiyo tunaposema namna ya kutambua kusudi, tunaposema kusudi ni sababu ya kitu kuwepo. Sababu ya kitu kuwepo. Sababu ya kitu kuwepo. Sababu ya kila kitu duniani kina sababu. Kama vitu vina sababu, na sisi tuna sababu. Na ni muhimu na ni lazima tuijue hiyo sababu, na tukishaijua tuanze kuiishi. Amen. Wangapi wana shauku ya kujua kwa nini wanaishi duniani? Basi na mimi ni maombi yangu leo iwe ni siku ambayo utajua kwa nini unaishi duniani. Amen. Sasa wakati ninaanza kuweka msingi, kuna mambo kama 12 ya muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi, na hayo ukiyafahamu yatageuza kabisa mtazamo wa maisha yako. Mambo 12 muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi. Mambo muhimu 12 ya kufahamu kuhusu kusudi. Na hayo ukiyafahamu yatageuza kabisa mtazamo wako. Jambo la kwanza la muhimu sana, kusudi lako lilikuwepo au lilitengenezwa kabla yako. Kusudi la wewe kuwepo. Kuna watu hawana kalamu. Nani ana kalamu mbili? Una kalamu mbili? Kama una kalamu mbili, mwazime ambaye hana. Sijui unakujaje bila kalamu. Kusudi lako, jambo la kwanza, kusudi lako lilitengenezwa kabla yako. Lilikuwepo kabla yako. Hili jambo ambalo ninafundisha linapatikana kwenye hiki kitabu hiki kinaitwa Sasa Ninaanza Kuishi. Ninatamani nigawe hivi vitabu kimoja kwa kila shule. Kwa zile shule ambazo zimekuja na walimu wasimamizi, nina kopi tu chache nitampatia kila mwalimu, na kama inawezekana akanisaidia akasoma, alafu kwenye vile vipindi vyao vya dini wakawa wanapata nafasi mara moja moja wanafundishwa, itakuwa ni muhimu. Lakini pia nina vitabu hivi, Hekima Itakayomsaidia Binti Kujitunza, na venyewe nimekuja na kopi chache. Ninatamani pia niwapatie hao walimu, viongozi au kiongozi wa shule ambaye amekuja na hawa, ili yeye atasoma alafu ataona namna tunaweza tuwasaidie hao mabinti. Amen. Na kama ukisoma na ukaona unataka tufanye jambo kuhusiana na hivi, kuna contact zangu, tunaweza tukawasiliana na tukafanya jambo, kwa sababu mimi kwa kweli nimeitwa kwa ajili ya wanafunzi wa sekondari. Amen. Hata sio wa chuo, sekondari. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusudi lako lilitengenezwa kabla yako. Siku zote kusudi la kitu huwa linatengenezwa kabla ya kitu. Kusudi la kitu chochote huwa linatengenezwa kabla ya kitu. Unaona hili jengo, sawa? Hili jengo lina kusudi fulani, lakini kabla ya hili jengo kuwepo, kusudi lake hili jengo lilikuwepo. Kabla hili jengo kuwepo, kusudi lake jengo lilikuwepo. Kwa kusudi la kitu huwa linakuwepo kabla ya kitu. Kitu chochote unachokiona, kusudi lake lilikuwepo kabla ya hicho kitu. Kwa mfano, hicho kiti uliokalia, kabla hakijatengenezwa, kuna mtu alikuwa ana jambo, ana kitu moyoni mwake Anasema nitengeneze kiti, alafu kiwe kwa namna fulani, alafu mtu aweze kukaa. Kwa kusudi la kiti lilikuwepo kabla ya kiti kuwepo, kusudi la jengo lilikuwepo kabla ya jengo kuwepo. Na ndivyo ilivyo, kusudi la mtu lilikuwepo kabla ya mtu kuwepo. Amen. Kwa kusudi la jengo huwa linakuwa ndani ya mtu ambaye ni mwenye jengo kabla ya jengo lenyewe. Na mtu anapojenga lile jengo huwa anajenga sawasawa na kusudi. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, shule ni jengo, si ndio? Kanisa ni jengo, si ndio? Hospitali ni jengo, si ndio? Ni nini kinaamua jengo hili lijengwe vipi? Kusudi. Ndio maana huwa watu hawaanzi kujenga alafu ndio waanze kufikiria hivi lile jengo nitalifanyia nini? Labda anaanza kujenga kama hivi, alafu ndio anafikiria hivi lile jengo nitafanyia nini? Anasema hili litakuwa hospitali na ameshajenga hivi. Maana yake atalazimika kuanza kukata vyumba na vitu kama hivyo, si ndio? Lakini watu huwa wanaanza kwanza, ninahitaji nini? Kusudi langu ni nini? Alafu ndipo anaanza kujenga jengo sawasawa na kusudi lake. Amen. Kwa hiyo kama kusudi la jengo likiwa kuhifadhi wageni, litajengwa kwa namna ya kuhifadhi wageni. Kama kusudi la jengo likiwa ni ibada, kanisa, litajengwa kwa namna ya ibada, kanisa. Ninachotaka kusema ni nini? Kabla hujaona hospitali, kabla hujaona kanisa, kabla hujaona nyumba ya makazi, kwanza lilikuwepo kusudi ndani ya mtu, lilikuwepo wazo ndani ya mtu. Ndio maana hata kuna watu hapa hauna nyumba, hujajenga nyumba, lakini ndani yako una wazo, mimi Mungu akinipa hela nitajenga nyumba ya aina fulani, nitafanya kitu aina fulani. Mungu akinifanikisha kwenye masomo, mimi nitakuwa mtu fulani, labda nitakuwa daktari, nitakuwa mwanasheria. Kwa nini? Ujao mwanasheria, lakini tayari ndani kusudi la kuwa mwanasheria lipo. Kwa siku ukiwa mwanasheria, sio kwamba imetokea, kusudi la kuwa mwanasheria lilikuwepo kabla ya kuwa mwanasheria. Kwa nini? Kwa sababu siku zote kusudi la kitu lipo kabla ya kitu chenyewe. Kwa kusudi lako lilikuwepo kabla yako. Kila mwanadamu hajakuwepo, kabla hajakuwepo duniani, Mungu alianza kwanza kulitengeneza kusudi lake. Kabla sijaletwa duniani, kusudi langu lilitengenezwa. Kabla hujaletwa duniani, Mungu alianza kwanza kutengeneza kusudi langu, kusudi lako. Kwa Mungu alikaa akasema, huku duniani ninahitaji kitu fulani kifanyike, na kile kitu kinahitaji mtu wa aina fulani, alafu ndipo akamuumba huyu mtu. Amen. Bwana asifiwe sana. Unaona wapi? Kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo 1:26 na 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale baharini na ndege wa angani. Alafu mstari wa 27, Mungu akaumba mtu. Mwanzo 1:26 ni kusudi linaumbwa mtu kwa maana ya kusudi. Mungu anasema, Biblia inasema Mungu akasema. Ni kama mtu anasema, mtu akasema, sasa nikatafute kiwanja Njiro, alafu nijenge nyumba kwa ajili ya makazi. Anasema. Alafu mstari wa 27, Mungu akaumba. Kwa baada ya pale mtu kujisemea vile, ndipo anaenda sasa anaanza kufuatilia viwanja Njiro, ananunua, alafu anaanza kujenga. Ndivyo ilivyo na kwa Mungu. Kabla tujakuwepo, kusudi letu lilikuwepo. Biblia inasema Mungu akasema, akajisemea moyoni, nimfanye mtu kwa mfano wangu na kwa sura yetu. Kwa kusudi lipi? Wakatawale. Kwa kila mwanadamu ameumbwa kutawala. Kutawala eneo lake. Kwa kuna watu hapa Mungu akasema na nimfanye mtu fulani Kwa mfano wangu na kwa sura yangu, akatawale kwenye eneo la siasa, akatawale kwenye eneo la injili, akawe mhubiri wa injili, akatawale kwenye eneo labda fulani la siasa, awe waziri, awe rais, awe nani, akatawale eneo la sheria, awe mwanasheria, akatawale eneo la matibabu, awe daktari, akatawale eneo fulani la elimu, awe mwalimu na vitu vya aina hiyo. Inaeleweka watu wa Mungu? Kwa kabla ya mimi na wewe kuwepo, Mungu alisema moyoni mwake na nimfanye mtu fulani. Alafu mstari wa 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Kwa mwanamume ana kusudi na mwanamke ana kusudi. Kila mmoja ameumbwa kwa kusudi la Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaeleweka watu wa Mungu? Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5. Huu msingi ninauweka ni wa muhimu sana. Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5 anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka. Mwambie jirani yako, wewe hujaanzia tumboni, ulianzia mbinguni. Mwambie tena, hujaanzia tumboni, umeanzia mbinguni. Ndio maana anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kabla hujaingia tumboni nilifanya nini? Maana yake ulikuwepo kabla ya tumboni. Ulianzia tumboni, ulianzia mbinguni. Yohana anasema habari za Yohana zinaongelewa hivi: palitokea mtu aliyetumwa na Mungu kutoka mbinguni, aliyetumwa kutoka mbinguni. Kwa Yohana akuanzia tumboni, alitokea wapi? Alitumwa kutoka mbinguni. Wakati wa kuna mfano mmoja kwenye Biblia unamwongelea mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete. Biblia inasema kiwete kutokea tumboni mwa mama yake, sio kutokea mbinguni. Mbinguni hawatoki viwete. Kwa maana yake huyu mtu alipotungwa mimba ndipo shetani akamwataka, shetani akampiga tumboni, sio mbinguni. Kwa existence ya mtu, uwepo wa mtu hauanzii tumboni, unaanzia mbinguni. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nilifanya nini? Nilikujua. Nilikujua. Kwa hiyo Mungu alikujua kabla baba yako na mama yako hawajazaliwa, kabla hawajakutana, kabla hawajakuwepo, kabla hujatungwa mimba. Kabla hujatungwa mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote hapa, wote tuko sekondari, si ndio? Na wote tumesoma topic inaitwa reproduction, masuala ya uzazi, si ndio? Kwa hapa hamna mtoto, naweza kusema chochote katika star, ndio? Wewe sio zao la mbegu na yai la mama yako. Unajua watu wengi anafikiri yeye ametokana tu na mbegu na yai. Yaani ni kile kitendo cha mbegu kukutana na yai la mama ndio kulisababisha yeye kutokea. Wewe sio zao la mbegu na yai. Mwanadamu sio zao la mbegu na yai. Mwanadamu ili atokee sio matokeo tu ya mbegu na yai. Ili mwanadamu atokee inahitajika mbegu na yai vitengeneze udongo, alafu inahitajika pumzi ya Mungu, roho ndani. Ngoja nikupe mfano. Ngoja nikupe mfano. Kama mwanadamu ni zao la mbegu na yai peke yake, Adamu mbegu na yai iliyomtengeneza ni ipi? Kwa mwanadamu sio zao la mbegu na yai peke yake. Kuna kitu kingine zaidi ya mbegu na yai. Na nitakueleza nini hasa ni mbegu na yai zinafanya nini. Bwana asifiwe sana. Mnanielewa vizuri? Mungu Hii sura ya kwanza ambayo tumesoma, Biblia inasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Sawa? Alafu Biblia inasema Mungu akamuumba mwanamke na mwanamume. Sawa? Hapa ukienda sura ya pili unaona dunia inakuwepo, hakuna mtu. Wale wanaosoma Biblia. Kwenye sura ya kwanza anasema Mungu akamuumba mwanamke na mwanamume. Kwenye sura ya pili anasema dunia ilikuwepo, hakuna mtu. Alafu unaona wa kwanza kuumbwa ni nani? Adamu. Alafu Hawa akatoka kwenye. Sasa Hawa kwenye sura ya kwanza ni watu gani? Kwa sababu Biblia inasema Mungu akawaumba wote. Ni watu gani? Hawa kwenye sura ya kwanza ni roho zao. Roho zao ziliumbwa na zikahifadhiwa mahali mbinguni. Sawa? Mungu alipokuja kuumba dunia hakukuwa na mtu kwenye huu mwili, lakini watu walikuwepo, yuko nao mahali fulani mbinguni. Tayari wameumbwa mwanamke na mwanamume, Adamu na Hawa. Na mimi na wewe tayari tumeumbwa. Kwa hiyo alipokuja duniani akafanya nini? Akachukua udongo, akaufinyanga, akatengeneza udongo kama mtu. Kwa hiyo akatengeneza nini? Udongo. Alipotengeneza udongo, Biblia inasema Mungu akapuliza, akapuliza kwenye ule udongo. Kupuliza maana yake nini? Akaichukua roho ya Adamu ambayo tayari alishaiumba, akaiingiza kwenye udongo. Roho ilipoingia kwenye udongo, ndipo udongo ukageuka kuwa nyama. Ndipo udongo ukageuka kuwa mtu. Adamu akasimama, akawa yuko peke yake, hakuna mwanamke. Akaendelea kulima na kutunza bustani. Baada ya muda Mungu akampa usingizi, akatoa ubavu kwenye mbavu zake, akatengeneza mwingine, akapuliza. Ile roho ya Eva ikaingia ndani ya nyama, naye akageuka kuwa mtu. Wakawa watu wawili, Adamu na Eva. Bwana asifiwe sana. Ndani yao sasa akawawekea uwezo wa kuzaa. Maana yake ndani yao akaweka mbegu na yai, ambavyo hivi mbegu na yai kazi yake ni nini? Ili Mungu kila siku asifinyange udongo. Mbegu na yai kazi yake ni kumtengenezea Mungu udongo. Udongo ukiwa tayari, Mungu anapuliza roho inaingia, ndio anatokea mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa wewe na mimi sio zao la mbegu na yai. Ili mwanadamu atokee, vitu vitatu vinahitajika. Namba moja ni mbegu ya mwanaume, namba mbili ni yai la mwanamke. Vinatengeneza nini? Vinatengeneza udongo. Alafu vikishashikamana na udongo, udongo kama lugha, natumia udongo kama lugha, sawa? Lakini vinatengeneza kitu katika mwili ambacho kinaweza kubeba roho. Ndipo Mungu anatuma roho nyingine duniani. Na hii roho inapotumwa duniani, inatumwa ikiwa imebeba kusudi. Kwa hiyo Mungu anakuwa ameangalia huku duniani. Mungu anaangalia huku duniani na anaona anataka kufanya kitu fulani. Nitolee mfano wangu. Anaangalia huku duniani, anaona ninatamani nipate mtu mmoja mwingine ambaye atanikusanyia wanafunzi wa sekondari Tanzania, alafu kuna neno niwe nimeweka ndani yake, alafu lile neno alilete kwa wale watu. Alafu anaangalia dunia nzima, haoni mtu ambaye anaweza kufanya kwa namna hii. Simaanishi hakuna anaweza kufanya hivi, lakini hakuna anayeweza kufanya kwa namna yote ninayofanya mimi. Na wewe unachofanya hakuna anayeweza kufanya kwa namna yote unayofanya wewe. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa Mungu anagundua kuna upungufu, kuna kitu nataka kifanyike, alafu hakuna mtu wa aina ile. Ndipo Mungu anachukua roho ambazo ameziumba tayari, ameziwekea hizo kusudi, Anaiagiza ile roho ndani yake, ninakutuma duniani, nenda kafanye 1, 2, 3. Na anaangalia ni mahali gani hiyo roho ipitie. Anaona kuna mama fulani na baba fulani, kwa mkutaniko wao utatengenezwa mwili ambao unaweza kubeba ile roho, alafu huo mwili unafaa, mazingira yake yatafaa kwa ajili ya kuibeba ile roho. Ile roho inatumwa ikiwa imebeba agizo, nenda kwenye ule mkutaniko wa mbegu na yai, kaingie ndani. Sio kila mkutaniko wa mbegu na yai unasababisha watoto. Sio kila mkutaniko wa mbegu na yai unasababisha watoto. Iko mikutaniko mingi ya mbegu na yai haitoi watoto. Kwa nini wakati wako ulipofika walitoa mtoto? Wengine mnajua uko peke yako na hawakupata mwingine tena. Kwa nini? Kwa sababu ule mkutaniko ndio Mungu aliona huu unafaa kuibeba hii roho ambayo ndio roho yako, ukaja ukaingia. Na ile roho wakati inaingia ilikuwa imebeba ujumbe wote wa kusudi. Roho ilikuwa inaingia inajua ninaenda duniani kuwa mtu fulani, ninaenda duniani kufanya kitu fulani. Ndio maana kuna watu nyie hapa ni wadogo, inawezekana huna lolote, lakini huku ndani yako hapa anakuambia wewe utakuwa mtu fulani, wewe utakuwa mtu fulani. Kuna watu roho zao zinawaambia kabisa, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe mtumishi wa Mungu. Roho yako inakwambia. Hata wakati mwingine ukitaka kushawishiwa uovu, kuna namna roho yako inakwambia wewe ni mtumishi wa Mungu, hupaswi kuishi. Na hakuna mtu amekwambia wewe ni mtumishi. Roho yako inabeba huo ujumbe. Kuna wengine roho zao zinawaambia wewe ni kiongozi, wewe ni kiongozi, wewe ni kiongozi, simamia hili jambo. Wewe ni mwanasiasa, wewe ni mtu wa serikali, wewe ni mwalimu. Kuna watu roho zao zinawaambia. Kwa nini? Kwa sababu roho ina ujumbe wa nini imekuja kufanya duniani. Bwana asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa wewe ukuja duniani tu, ulikuja kwa kusudi. Ndio maana moja ya kitu kibaya duniani ni kutoa mimba. Kutoa mimba. Watu wengi wanaotoa mimba anafikiri ameharibu lidamdamu. Hajaharibu lidamdamu. Mtu akitoa mimba nini kinatokea? Yai na mbegu vimekutana, vimetengeneza mwili au udongo, kwa lugha hiyo nitumie, mwili ambao Mungu ameangalia, ameona ule unafaa kuibeba roho fulani, na ile roho imetumwa, wewe utakuja kuwa mtu fulani, wewe utakwenda kuwa mtu fulani. Imetumwa, imekuja, alafu ikaingia, inajiandaa, mama anitunze miezi 9, nizaliwe, nikuzwe, alafu nikatumikia kusudi langu. Ghafla huyu mama na huyu baba wanakubaliana kwamba tukamharibu huyu mtoto. Wenyewe wanafikiri wametoa madamdamu, kumbe ukiharibu ule mwili, nini kinatokea? Ile roho inarudi kwa muumba wake, na inarudi inapiga kelele. Ndio maana kila anayetoa mimba atakwambia huwa kuna namna ile sauti inakuja, hata apotezee inakuja inamwambia uliua, uliharibu damu. Ndio maana Kaini alipomuua Abeli, Mungu anasema kuna mtu ananipigia kelele, kuna damu inanipigia kelele, kuna damu inaongea. Maanake kuna mtu nilimtuma duniani kufanya kazi fulani, anarudi ananiambia nimekatizwa, sijafanya kile nilichoitwa kufanya duniani. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wewe unayenisikia, jilinde, jilinde. Kama hutaki kuingia kwenye haya matatizo ya utoaji mimba, usifanye matendo yanayosababisha mimba. Na hapa siongelei wadada, naongelea na vijana wa kiume. Kwa sababu mimba mkitoa mmekubaliana wote, mmehusika kurudisha ile roho ilikotoka. Huwa nawaambia watoto wangu, naambia ni nani yuko tayari kuwa baba? Nyie vijana wa kiume, nani anataka yuko tayari kuwa baba sasa hivi? Yani sasa hivi uko tayari kuwa baba, kulea mtoto? Nyoosha mkono. Sasa hivi unataka kulea mtoto? Yaani uko shule na unataka kulea mtoto sasa hivi. Nani anataka kuwa baba sasa hivi alee mtoto? Nani yuko tayari? Nyie wasichana, nani yuko tayari leo aanze kuwa mama?
Uko tayari kuwa mama leo? Kama hauko tayari kuwa baba, hauko tayari kuwa mama, usifanye vile vitendo vinavyosababisha watoto. Tumeelewana? Kwa sababu utajiingiza kwenye matatizo ya kutaka kutoa mimba. Na unapotoa mimba unakatili maisha ya mtu, unakatili kusudi la mtu. Kuna mtu amekuja kwa kusudi fulani, wewe unamrudisha, ile damu itapiga kelele. Unahitaji rehema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu? Ni sawa na umemaliza chuo, umesoma umemaliza chuo, afu ukapata kazi benki kuu, ukaingizwa kazini, ukapewa na mkataba, mshahara mkubwa na gari unapewa. Alafu ile umeingia unajiandaa sasa, naanza maisha, una furaha yote. Alafu kuna mtu mmoja anaenda anakuchongea, anafanya fitna. Kesho unapewa barua ya kufukuzwa kazi. Utaondokaje na ile barua? Utaondoka unalia kwamba nilikuwa naona hatima yangu, nilikuwa najiona mtu mkuu, nilikuwa naona naenda kujenga nyumba, na huyu ameniondoa. Nini kitatokea? Maumivu. Ndivyo roho iliyotolewa mimba inavyorudi kwa huzuni na kilio. Kwa usifanye hilo jambo, na kama umefanya, Mungu akurehemu. Baada ya hapa usifanye hilo jambo. Na ili usifanye hivyo, usifanye vitendo vinavyopelekea ukabeba mimba. Tunaelewana watu wa Mungu? Acheni kabisa michezo hiyo, kwa sababu hiyo itakuharibia maisha yako, lakini itaharibu maisha ya watu wengine. Amen. Kwa hiyo Mungu alikuwa na wazo, Mungu alikuwa na kusudi, na hapakuwa na mtu ambaye anaishi duniani. Hapakuwa na mtu ambaye anaishi duniani ambaye anafanya Mungu anachotaka kifanyike. Mungu akaona amlete mtu mwingine, na huyu mtu ndio wewe. Mwambie jirani yako, huyo mtu mwingine ndio wewe. Mwambie kama sio kwa kusudi la Mungu, wewe una sababu ya kuwepo hapa duniani. Usinge kuwepo hapa duniani. Mwambie upo kwa kusudi, umeumbwa kipekee. Mwambie hiyo sura yako hiyo hivyo hivyo ilivyo ni kwa ajili ya kusudi. Hiyo rangi yako ni kwa ajili ya kusudi. Mwambie huo ufupi wako huo hivyo hivyo ni kwa ajili ya kusudi. Mwambie huo urefu wako ni kwa ajili ya kusudi. Mwambie mimi nimeumbwa kwa kusudi na nitaliishi kusudi la Mungu duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili muhimu la kufahamu kuhusu kusudi. Thamani ya maisha ya mtu iko kwenye kujua kwa nini huyo mtu yuko duniani. Thamani ya maisha yako iko kwenye kujua kwa nini uko duniani. Thamani ya maisha yako iko kwenye kujua kwa nini uko duniani. Hauwezi kukiheshimu kitu kwa namna ipasavyo ambacho hujajua thamani yake. Na huwezi kujua thamani ya kitu kama hujui kusudi lake. Nisikilize vizuri. Hauwezi kukiheshimu kitu ambacho hujui thamani yake, na huwezi kukithamini kitu ambacho hujui kusudi lake. Unaweza ukawa una thamani sana, lakini kama hujui kusudi, hautaishi thamani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, miaka ya zamani kuna watu walikuwa wanachezea almasi kule Mwadui. Walikuwa wanachukua almasi wanaichezea bao, wanacheza mchezo wa bao. Kwa nini? Kwa kutumia nini? Almasi. Alafu wakaja wazungu Wakawaambia, niangalie mimi hapa, wakawaambia, hii almasi mtupe sisi, sisi tutawatengenezea vitu vizuri kwa ajili ya kuchezea bao. Haya mawe mawe mabaya haya mtupe. Wakawatengenezea gololi za chuma za kioo nzuri zinang'ang'aa, lakini ni kioo tu, gololi ya kawaida. Wakawa wanawaletea gololi, wanachukua almasi. Sasa sijui kama mfano ni wa kweli, lakini wanasema ulitokea. Pointi yangu haiko sana kwenye wa kweli au si wa kweli. Pointi yangu ipo hapa. Kwa nini walitoa almasi na wakapokea gololi? Kwa sababu walikuwa hawajui thamani ya almasi. Leo hii sasa hivi wale Wasukuma, uzuri na mimi ni Msukuma, kwa hiyo hamna shida. Kwa wale Wasukuma wanaelewa thamani ya almasi. Hakuna Msukuma hata mmoja utampelekea gololi akupe almasi. Kwa nini leo hawezi na zamani alifanya hivyo? Kwa sababu amejua thamani, amejua kusudi. Vijana wengi wanaishi vibaya kwa sababu hawajui thamani yao, hawajui kusudi lao. Bwana asifiwe sana. Ukijua kwa nini uliumbwa duniani, utajua thamani yako, na kuna aina ya maisha hautaishi tena. Umewahi kusikia wale watu wanasema hivi, mimi najua mlishaambiana. Mtu anasema mimi ukinipa shilingi milioni 5 na uniambie nitembee uchi kwa lisali moja, naweza kuvua nguo nikatembea uchi. Umewahi kusikia watu wanasema hivyo eh? Hata na wewe si ulishasema eh? Mwingine anasema sio mimi hata tano nyingi, mi nipe moja tu, si nilisali moja tu natembea uchi imeisha, nipe milioni 1 tu nafanya hivyo. Hivi unajua kwa nini mtu anasema hivyo? Ni kwa sababu hajui thamani yake, na ni kwa sababu hajui kusudi lake. Akijua kusudi lake atajua thamani yake. Akijua thamani yake hawezi yeye kufikiri kwamba yeye bei yake ni shilingi milioni 5. Muulize jirani yako, wewe bei gani? Wadada mpo? Aya, kama msichana muulizie msichana mwenzio, muulize wewe bei gani? Kwa sababu kuna wadada wengine bei yake chips kuku. Yaani akipewa chips kuku, chips kuku, chips kuku, chips kuku, anafikiri bei yake imetimia, anavua nguo yake kwa mwanaume. Muulize, kwani wewe ni bei rahisi kiasi hicho? Sasa ngoja nikupe mfano. Jaribu kufikiri huyu mtu ambaye anasema ukinipa milioni 5 natembea uchi, natembea bila nguo. Alafu huyu mtu Mungu akampa kujua yeye ni nani katika nchi hii. Mungu akampa kujua kumbe huyu mtu anayesema leo ukinipa milioni 5 natembea uchi kwa sababu hana hela leo, kumbe ndio Mwakasege wa Tanzania miaka 10 ijayo. Akajua kabisa, yani kila anachofanya Mwalimu Mwakasege mimi ndio nitakuwa nafanya vile. Huyu mtu anaweza akasema ukinipa milioni 5 nitatembea bila nguo. Au akajua miaka 10 ijayo yeye ndio Mama Samia, ndio rais wa Tanzania. Anaweza akakubali milioni 5 atembee bila nguo, milioni 10, milioni 20, milioni 100. Kwa nini? Kwa sababu amejua kusudi lake. Kwa hiyo utagundua vijana wengi mnaishi ovyo kwa sababu hamjui mlichobeba. Hivi kwa nini haufikirii kwamba hapa kunaweza kukawa na mawaziri 10? Kwa nini ufikiri hivyo? Kwani unafikiri waziri alikuwa na alama tangu yuko shuleni? Si mliona picha za Magufuli akiwa kadogo, pengine kamevaa tu bukta imechanika chanika kule kwao kijijini. Si mlikuwa mnaona zile picha? Unafikiri alikuwa ana alama kwamba huyu ndio rais? Kwa nini wewe usije kuwa rais? Kwa nini wewe usije kuwa mtu fulani? Kwa hiyo usijiangalie leo ulivyo na kuishi vibaya.
Kwa sababu inawezekana kabisa wewe ni mtu mkuu. Na sio inawezekana, na ni ukweli, kwa sababu hakuna mtu Mungu anamtengeneza duniani ni mtu wa kawaida. Lakini maisha tunayoishi ndio yanatufanya tuwe wa kawaida. Amen. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa tangu leo anza kujithamini, kwa sababu wewe ni mtu mkuu. Hata kama huna hela, wewe bado ni mkuu. Ngoja nikupe mfano mwingine utanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu ana figo ngapi? Mbili. Bei ya figo moja ni shilingi ngapi? Nilikuwa nasikia juzi imepanda bei figo milioni 200. Figo moja milioni 200. Kwa figo mbili ni milioni ngapi? Ha. Moyo bei gani? Moyo lazima utakuwa bei kubwa zaidi. Mapafu? Nani ana mapafu hapa? Nani ana figo mbili? Kwa wewe ni bei gani? Huyu binti ana figo mbili, sawa? Kwa yani tukiweka figo tu ili umnunue huyu milioni 400. Yani tuseme yeye ni figo tu zinazotembea. Lakini sio figo peke yake, ana moyo. Moyo ni bei gani? Moyo bei yake ni zaidi ya figo. Mapafu ni bei gani? Ubongo, macho, damu. Unajua mtu akipata shida ya damu, ili abadilishiwe damu, wale ambao wamepata shida ya figo huwa wanabadilishiwa damu kila wiki mara mbili au mara tatu. Na kila anapobadilishiwa damu ni shilingi 350,000. Kwa wiki anayebadilishiwa mara tatu anatumia milioni 1 kwa wiki moja. Kwa mwezi milioni ngapi? Milioni ngapi? Kwa mwaka, wewe na mimi tunatumia damu. Kama una miaka 10, maana yake kila mwaka unatumia damu milioni 48. Gharama ya damu yako kwa miaka 10 milioni 450. Sijui kama mnanielewa vizuri. Una miaka 15 unaelekea huko mbali. Una miaka 18, 20, maana yake ni bilioni. Hiyo ni gharama yako. Lakini binti mwenye gharama hiyo anakuja ananunuliwa kwa shilingi 10,000. Yaani eti 10,000 nampa 10,000, alafu anauza mwili wake. Mwili wa bei hiyo unauzwa 10,000. Mwambie jirani yako, mimi sio bei rahisi kiasi hicho. Nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja nikwambie ninachotaka kusema. Lengo langu sio nionyeshe mwili. Mwili ni nyumba ya roho. Ukiona kwa mfano rais akatengenezewa nyumba, itakuwa ni nyumba ya aina gani? Itakuwa ya thamani ya mamilioni mengi. Na kama ni labda umekutana tu na mtu barabarani omba omba, ukaamua kumjengea nyumba, utamjengea nyumba aina gani? Utahakikisha tu anyeshewi na mvua na kagodoro kake hivyo, si ndio? Lakini kwa hakika rais wa nchi huwezi kumjengea nyumba ya aina ile. Kwa nini? Kwa sababu ya thamani yake. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa hiyo thamani ya mtu ndio inaamua nyumba atakayojengewa. Mimi na wewe sio mwili, sisi ni roho, tunayo nafsi. Mwili ni nyumba ya roho. Sasa jaribu kufikiri nyumba ambayo inabeba roho yako, roho yako ambayo inabeba kusudi, ina gharama hiyo. Yaani nyumba ina gharama ya billions, trillions. Kwa sababu kuna vitu vingine huwezi hata kuvithaminisha. Huwezi kuthaminisha. Huwezi kuthaminisha pumzi. Huwezi kuthaminisha damu kwa namna hiyo. Huwezi. Maana yake yule aliyeko ndani ni wa thamani sana, ndio maana amejengewa nyumba ya thamani sana. Kwa tangu leo anza kujiona thamani ulionayo ndani yako. Na ukianza kujiona Thamani yako sio hela, hata kama una shilingi mfukoni bado wewe sio rahisi rahisi. Mwambie jirani yako, mimi sio rahisi rahisi, mimi ni wa thamani sana. Mwambie roho yangu ni ya thamani sana, kwa sababu inabeba kusudi la Mungu. Na mabadiliko ya kweli ya mtu hayaanzii kwanza kuambiwa wewe ni wa thamani, yanaanzia kujiona yeye ni wa thamani. Kwa anza kujiona wewe ni wa thamani. Hata kama watu wanakucheka wanaona si wa thamani, Mungu haumbi kisicho cha thamani. Ungekuwa si wa thamani wewe usingekuwa unatembea na milioni 400 yani. Yaani hapo tu ulipo milioni 400 huko hapo umebeba ndani. Ungekuwa si wa thamani usingekuwa unatembea na milioni 400 ndani. Usingekuwa unatembea na billions kwenye mwili wako. Kwa Mungu anajua ni wa thamani, ndio maana ametupa vitu vya thamani. Kwa sisi ni wa thamani. Kwa kila kijana, kila binti lazima aanze kujiona yeye ni wa thamani sana, na ameumbwa kwa kusudi la Mungu na yuko duniani kwa ajili ya kulitumikia kusudi la Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine yani yeye anafikiri thamani yake ni kijana wa kiume kumwambia nakupenda, ndio anasikia la, anajiona wa thamani. Akiambiwa na mtu we mzuri, ndio anasikia la, anajiona wa thamani. Kwa hiyo siku akiambiwa we mbaya, anajiona takataka. Thamani yako haiko kwenye kuambiwa na mtu. Yaani we ni wa thamani kabla hata hujaambiwa na yoyote, kwa sababu hii thamani unaibeba bila kuambiwa na mtu yeyote. Kwa mwingine sasa akishaambiwa we mbaya, sikupendi, anaenda anajinyonga. Wewe unajiua kweli, unajiua kwa sababu ya mtu. Wewe ni wa thamani hata bila huyo mtu. Wewe ni wa thamani mwenyewe mwenyewe tu hivyo ulivyo ni wa thamani, na Mungu amekuumba wa thamani. Amen. Kwa hiyo mtu anayejijua ni wa thamani ataishi maisha ya nidhamu. Biblia inasema hivi, pasipo maono watu wacha kujizuia. Watu wanaacha kuwa na discipline. Kwa hiyo kama kweli unajiona wa thamani, utakuwa na nidhamu. Utakuwa na nidhamu. Utakuwa na nidhamu ya marafiki. Hautakuwa rafiki wa kila mtu. Hivi ulishawahi kuona mtoto wa rais anatembea tu na kila mtu? Hamna. Utakuwa rafiki na utakuwa unachagua marafiki. Sasa simaanishi kudharau watu, na maanisha hautakubali kuwa na rafiki mwovu, kwa sababu wewe ni wa thamani. Kwa rafiki mwovu ataharibu ulichobeba. Hautaangalia kila kitu kwenye TV, utaangalia vitu vyote, utakuwa selective, utakuwa unachagua cha kuangalia. Kwa nini? Kwa sababu unaitunza thamani yako. Ndio maana maandiko yanasema mtu yoyote mwenye maono anaishi kwa kujizuia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleweka vizuri? Na kule nje mnanisikia vizuri? Amen. Kwa hakikisha unaishi maisha ukiwa unaitambua thamani yako, ukiwa unatambua kile ulichobeba. Hakikisha unaishi maisha ukiwa unaitambua thamani yako na ukiwa unatambua kile ulichobeba. Amen. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu muhimu la kufahamu kuhusu kusudi: urefu wa maisha yako umefungwa kwenye kujua kusudi lako na maagizo yanayoambatana na hilo kusudi. Urefu wa maisha yako umefungwa kwenye kujua kusudi na maagizo yanayoambatana na hilo kusudi. Urefu wa maisha umefungwa kwenye kujua kusudi na maagizo yanayoambatana na hilo kusudi. Urefu wa maisha ya kitu unategemea matumizi yake.
Kikitumika nje ya kusudi, inafupisha maisha yake.